Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Philip Omondi. Mtu mmoja ameaga dunia na wengine 32 kupata majeraha baada ya kuhusika kwenye ajali katika eneo la Tunnel kwenye makutano ya barabara Londiani Muhoroni. Ajali hiyo ilihusisha magari mawili ya uchukuzi wa umma ambayo yalikuwa yanatoka Nairobi kuelekea kwenye mpaka wa Busia. Kulingana na walioshuhudia, ajali hiyo ilitokea wakati basi moja lilijaribu kupita basi jingine na kupoteza mwelekeo. Majeruhi walikimbizwa katika hospitali kadhaa kwenye kaunti ya Kericho.
Accident ilianza, hiyo gari sijui ilikuwa ina overspeed, ilikuwa ina overspeed. Sasa hapa kulikuwa na trailer na iko inataka kugonga trailer. Sasa ikaenda kwa hiyo side nyingine ikapatana na hiyo gari nyingine, sijui ni gari gani imepiga. Dereva alitoroka pamoja na watu wake. Sasa tujapatiwa refund bado.
Serikali inastahili waangalie barabara ya Muhoroni ni mbaya sana, ni mashimo sana, na wasipoangalia italeta majeraha mingi sana na vifo.
The crash survivors were like 43, of which all of them were taken to Fort Ternan Sub-County Hospital, where they got the first aids, that is stabilization. Then they managed to refer 12 to County Referral Hospital. And the ones who were referred, some have soft tissue injuries, and a big number has cut wounds, and we have two severely injured with spinal injuries. So.
Kwingineko, Wizara ya Kilimo imezitaka serikali za kaunti kuchukua hatua za haraka kulinda mifugo dhidi ya ukame unaoanza.